Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, hii ni sauti ya raha kwenye kisima cha starehe Lukuzi ya Balezi. Langu jina naitwa Dr. Mungu Lenoti. Na leo tena kwa viwango vya juu kabisa nazidi kuzichanja mbuga na kuyachana mawimbi ya ziwa Tanganyika. Leo ndani ya Tanganyika TV tuko na mabodaboda hawa kwenye mazingira yetu, tukiwa na mawili matatu mane matano ya kujaribu kuongea nao kuhusiana na changamoto zinazoweza kuwakumba kazini, kwa maana ya ajali, lakini pia na changamoto tofauti tofauti za barabarani. Bwana, mambo vipi?
Ashwari.
Waitwa nani? Watu wangetamani wajue.
Mimi naitwa JOG Joshua Wilo.
Okay. Bwana JOG Joshua Willo, mpendwa pale anatutazama kwenye Tanganyika TV angetamani kujua kama vile nilivyotangulia kusema, kuna changamoto haueni ambazo mnakumbana nazo barabarani kwa maana ya ajali kama nilivyotangulia kusema, lakini pia na changamoto zingine huenda nijue au nisijue. Ni changamoto zipi, lakini pia ni njia zipi mnazitumia kukumbana na changamoto, kwa maana ya kuzitaja changamoto, kuzieleza, lakini pia kwa upande wangu mimi ili kufanya hivi huwa nafanya hivi, kitokea hiki nafanya kile.
Da, yani ndugu yangu, yani sisi kwenye kazi yetu tunakumbana na changamoto nyingi sana.
Okay.
Yeah. Hata kama naweza nikaeleza baadhi, lakini zingine sijieleze kivile kwa sababu ni nyingi sana yani.
Ni kweli.
Yani zipo shazi hata sielewi. Unaona bana? Yani kwenye kazi hii da, yani changamoto ni nyingi ndugu yangu. Mara unakuta majali ya kushtukiza, mara unagonga.
Okay.
Unaona bana? Mara unabeba vitu visivyostahili kivile.
Okay.
Kwa zote ni changamoto hivyo. Hata mtu anaweza kukupa mzigo ajue mna nini.
Ni kweli sana.
Kumbe yenyewe ni magendo yale. Unaona bana? Ukifika kule unafika kwa matrafiki au polisi, wakija kugundua hivyo unakuta ni magendo yani harabi. Yani hata kitu kisichoruhusika kisheria, kitu kama hicho. Zote hizo changamoto tunakutana nazo ndugu yangu.
Na huenda ni njia zipi mnazotumia? Hapana, kwanza kabla ya njia kuna kitu umesema huenda ukabeba vitu ambavyo havistahili, kama vitu gani?
Vipo vitu visivyostahili kwenye yani kisheria.
Okay.
Yeah. Hivi kweli mtu akikupa bangi anaruhusiwa kisheria mwanangu?
Hata kidogo.
Yeah. Au labda
Kuna boda mwingine alisema kwamba kuna uwezekano ukabeba hata msukule na usijue kwamba umebeba msukule. Kweli hiyo inatokea kwenye kazi hizi?
yeah, inatokea tunapeleka hadi miskule. Yeah, tunapeleka hadi miskule kabisa.
Na mnadili vipi na mambo hayo? Kwa sababu kuna mtu anaweza kusema mimi nina ilizi tatu hapa nimezifunga, na kuna mwingine anasema mimi hapana, mimi namtegemea Mungu wangu. Sijui wewe unadili vipi na changamoto hizi?
Mimi kwa upande wangu namtegemea Mungu. Yeah, na Mungu daima ndo waga ananionyesha hata nikiwa ninambeba msukule.
Okay.
Sana yesi kuna kitu kisichokuwa kizuri kabisa. Nikija kuangalia kweli kweli mtu msukule huyu.
Ni kweli.
Kwa sababu namtegemea Mungu kabisa.
Asante sana. Lakini pia kuna ile la hapa majuzi, kuna ajali takriban sijui ni tatu sijui ni nne nadhani, na zaidi ya hizo wapendwa tumepoteza wengi sana mabodaboda wa hapa kambini. Kuna mpendwa hapo ambao jina lake sijui sana, lakini pia yupo mpendwa Mbelechi Jake huyo ambaye alikuwa anakaa Betro, lakini pia yuko mpendwa mwingine ambaye pia tulimpoteza kwenye ajali ya bodaboda. Sijui ni unaweza ukasemaje wewe kama bodaboda mwenzao wale waliotangulia, ni jambo gani hususan ambalo lipo kwenye base la hivyo vitu kwamba ajali zinakuwa nyingi sana kwa vijana lakini pia mabodaboda?
Da, yani kwa kweli ndugu yangu tumewapoteza mabodaboda wengi sana. Alafu tena jambo la kusikitisha sana kuona kitu kama hicho, kuwapoteza kuzidi kuwapoteza na mabodaboda wenzetu.
Okay. Ni kweli sana.
Yeah. Ila ninapoangalia kinachosababisha the first ni speed, afu cha pili wanatumia vilevi.
Okay.
Yeah, unakuta mtu anapeleka pikipiki afu huku amelewa. Yeah, hiyo inakuja mbaya kivile.
Okay.
Yaani kwenye kazi hizi cha kwanza usitumie kilevi chochote kile.
Ni kweli.
Yeah, afu jaribu kupunguza speed yako ili utunze afya yako kwa uhakika.
Sawa sana.
Yeah.
Na kuna blaza mwingine amefika hapa ni bodaboda, anaweza akawa na machache ya kutuambia. Blaza, mambo vipi?
Safi kaka.
Kuna machache ambayo tulikuwa tumeshazungumza na wapendwa hapo. Bwana Joshua alikuwa ameshajieleza vya kutosha tu kuhusiana na changamoto za kazini, lakini pia namna ambavyo mnapambana na changamoto hizo kwa maana ya njia, mbinu anuwei ambazo bodaboda wanatumia kuweza kukumbana au kuweza kupambana na hizo changamoto za njiani. Tofauti na hiyo sana, kuna hizi ajali za hivi majuzi hapa, nafikiri pia wajua hivyo. Majuzi hivi nilijaribu kuongea na boda mmoja akaniambia kwamba kazini ya kuacha kabisa kwa sababu ina changamoto nyingi sana, kwamba mtu anaweza kaja akapoteza maisha kabisa. Sijui azimio lako au mtazamo wako, maoni kwenye hilo swala umekaaje?
Sawa kaka, nimesikia maoni yako ambayo umesema, lakini kwenye kazi zetu hizi zina changamoto sana, kwa sababu unajua katika sisi madereva tuseme spidi kwanza haifai, ndo cha kwanza, spidi haifai.
Okay. Okay.
Na yaani ukijikuta tu wewe mwenyewe eti hivi mimi nimelewa, acha kuendesha pikipiki, kwa sababu ndo unatuponza zaidi.
Aha.
Kwa kufanya nini? Kwa kupata maajali.
Ni kweli sana.
Ndio. Kwa kweli ukiangalia kazi yoyote, hata madereva wa ndege wanaweza akaacha kuendesha ndege kwa sababu hata yani sijui kama kuna sehemu gani ambayo kuna kosa ajali.
Hiyo ni kweli. Ajali lazima ziwe.
Lakini kuna ajali ya kujitakia na ajali ya Mungu anapenda, au mtu binafsi ambaye anasema eti huyu hapa, au familia inasema huyu hapa amesha.
Okay. Ajali ya kujitakia ndo kama ajali gani? Kwamba mtu anajitakia ajali.
Sawa, ajali ya kujitakia kifupi ni kwamba mimi nikiwa
Okay.
nimelewa alafu nachukua pikipiki, nitakuwa naendeshwa na pombe, sio akili yangu tena mimi, naendeshwa na nini?
Ni kweli.
Na pombe.
Na pombe.
Ndo ajali ya kujitakia hiyo. Ndio.
Nadhani hapo kuna jambo ambalo waweza kuwashauri mabodaboda wenzako kwamba kulingana na haya mazingira si vizuri kufanya hivi au vile. Una lolote la kusema hapo?
Hapo na neno kabisa.
Okay.
Nataka niwaambie mabodaboda wenzangu, tuache ulevi ndo cha kwanza. Na cha pili tupunguze spidi barabarani.
Okay. Okay.
Kwa sababu mtu ambaye yuko taratibu na ambaye yuko kasi. Mimi wa taratibu nikianguka, nitaanguka, yani nitaanguka tofauti na yule ambaye yuko mwendo kasi.
Ni kweli sana.
Unasikia? Kwa sababu mimi hapa nikisema eti nianguke, sitachubuka sana, lakini ambaye yuko kasi hata kitu itapasuka.
Ni kweli. Asante sana kwa muda wako. Bana, hii ni Tanganyika TV. Tulikuwa nao mabodaboda hapa tukijaribu kuwaulizia maswali kuhusiana na changamoto ambazo wanakumbana nazo njiani. Lakini pia mpendwa anadai kujitambulisha kwa vile tayari tunamjua Joshua ambaye alitoa maelezo mengi sana, Kiswahili kingi sana. Mpendwa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Vano, sungusungu wa mabodaboda kambini Nyarugusu.
Yes, huyo ni Vano Sungusungu wa mabodaboda kambini Nyarugusu. Tulikuwa naye, lakini pia tulikuwa na bwana Joshua ambaye alitangulia kama ulivyoweza kuona. Hii ni TV ya nyumbani, langu jina naitwa Dr. Mungu Linoti, endelea kuwa nasi.